Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu أرسله الله أن يكون رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، huu ni muda mzuri lakini pia sio muda rafiki vile, ila kwa ridhaa yenu nitatoa kalimatan wajiza kutabaruku na Waislamu wa msikiti wa Mtoro. Kuna viungo viwili vinataka kushibishwa muda huu. Kuna kiungo cha moyo na kiungo cha tumbo. Kwa hiyo munifumbie macho nizidishe kwa uwezo wa Mungu kushibisha moyo, kisha mtatoka mwende mkashibishe matumbo. Ila kabla sijazungumza kilma kichache, niwaombe sana kwa unyenyekevu niulize swali. Sijui mtaniruhusu kwa ishara ya mkono tu peke yake. Wangapi waliooa hapa? Wangapi wameoa? Sawa kabisa, asanteni. Kwa kuwa nimetoka Zanzibar na mzee wangu, tukapokewa na Sheikh wa mkoa Dr. Alhad Musa Salum, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani Tanzania. Akanambia swala moja ambalo pia sisi kule Kenya twalipata, na hili swala linazungumzwa ndani ya Qur'ani, ambalo mashekhe wengi huwa wanalifumbia fumbia macho. Ila mimi mtaniruhusu nitumie balagha ninavyoweza ili kufikisha ujumbe. Mwasemaje? Muko tayari? Mwenyezi Mungu Subhana anasema ndani ya surati Al-Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum ila akhir al-aya. Tutazungumza katika hii aya moja insha Allah kwa huo muda ambao tuko nao. Wanawake wenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu mutakavyo. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, mmoja wa ulama tafasir, anaeleza hii aya na yaliyojiri baada ya hii aya kuteremka. Anasema min unasil ansari atau ila nabiyyi sallallahu alayhi wasallam fasaluhu an hadhihi alaya. Watu wa Kianswari walikwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakauliza, tuwaendeeni wake zetu tutakavyo kivipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza maelezo yaliyo fasaha, maelezo yaliyokunjufu, maelezo yaliyo wazi. Akasema, waendeeni wake zenu kwa aina yoyote ile, ila muingililio kuwe pale pahala ambako pekee ni halali. Sio nyinyi, lakini baadhi ya Waislamu kule Kenya wake zao Wanatumana jumbe za barua ofisini kwetu. Shekhe, mimi naumwa na nastarehe na mme wangu mara 4 kwa wiki, lakini naumwa kwenye juu ya nyonga. Ndani ya Suratu Tariq, Mwenyezi Mungu Subhana anasema falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju baina sulbi wat-taraib. Hamwaoni? Hebu atizameni wanadamu ni kipi walichoumbiwa. Wameumbwa kutokamana na maji yanayochipuza. Haya maji yanayochipuza, Al-Imam Muhammad Ibn Salih Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi asema anayechipuza maji si mume pekee, hadi mke. Ulama uziwaji wengi wakasema ya kwamba mwanamume mume hutangulia kwenye kuchipuza, mke huchelewa kwenye kuchipuza. Mume akifanya mchipuzo wa kwanza anaweza tosheka, mke asipofanya mchipuzo walau wa kwanza anateseka, matatizo yanazidi. Na hapa ndipo kibil mithali kilipoanzia. Tendo la ndoa ni katika ibada kubwa mno. Ukiitekeleza ibada hii inavyotakikaniwa unapata thawabu nyingi. Ukitekeleza ibada hii ndivyo sivyo, haupati thawabu. Kwa maana nyingine, unamuongezea mwenzio nyumbani matatizo. Sasa basi, ungananeni na mie pamoja kwenye bahari hii ya kueleza japo kwa balagha tuwezavyo, ni vipi unamfikisha mkeo kilele upate heshima, kwa sababu kuna waume wengi hawaheshimiwi na wake zao majumbani. Nalijua hilo? Na ana pesa nyingi tu, kila atakacho mke wake anamnunulia, kila apendavyo mke wake anamfanyia, popote ashampeleka Dubai, ashampeleka wapi, yote ashamfanyia, lakini heshima hapati. Mwajua kwa sababu gani? Hata sengine anapoita anakunjiwa mdomo. Unaona vile wanavyokunja midomo wanawake baadhi, anakunja mdomo, anapeleka kusini, anapeleka mdomo wake maana kaskazini, ananyongeka basi tu ile, kwa sababu mke anaumwa na juu ya nyonga, anaongezeka matatizo, hafiki kilele. Na bahati mbaya vijana wengi wa kidijitali wanakwenda kwa Mr. Google, Dr. Google, Professor Google, wanazama huko, wanatoka na matatizo zaidi ya elimu, ilhali kitanda kakifunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu ya hiyo ndio mie najipiga kifua kuwaelezeni nyie, kwa sababu tayari khairu khalqillah Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi kesha tufunza. Unapotaka starehe na mkeo, zingatia mambo yanayofuata. Jambo la kwanza, zingatia nafasi yako, afya yako, uwezo wako, kwa sababu kama vile ibada ya swala inavyohitaji maandalizi, vivyo hivyo pia ile ibada ya mume kukutana na mkewe inahitaji maandalizi. Unapotoka nyumbani ukiwa una udhu wako, ukaomba dua za kujaliwa nuru mbele yako, nyuma yako, kuliani mwako, kushotoni mwako, juu mwako, chini mwako, ukaingia ukaswali sunna ya kusalimia msikiti, yote ni maandalizi yale. Vivyo hivyo, kabla hujamwendea mkeo unahitajika ufanye maandalizi.
Na maandalizi haya unamwandaa pia na mkeo, hujiandai wewe peke yako. Jambo la kwanza muhimu sana, inafaa umwandae mkeo vyema zaidi hata kabla hujakwenda shughulini, ile asubuhi tayari. Na sio lazima mkeo umwandae kwa kumwambia moja kwa moja, hata hahitaji. Zambia leo mke wangu, leo samaki ninayemtamani ni nipate pweza na supu. Leo nini natamani sana pweza na supu. Nahisi mwili wangu unataka bana joto, upate bana joto joto vile mwili wangu hivi mke wangu. Na wewe pia naona piko zako ina zako kidogo zimechakaa, nenda kajipambe ujipodoe zaidi mke wangu. Na nyumba uifanye bustani ya pepo, inukie inukie, mvuke mvuke, uwe mtamu. Ujumbe umefika hujafika? Ujumbe umefika hujafika? Tayari ushafika. Na hakuna wanasaikolojia wakubwa wa kuelewa mambo ya haraka zaidi ya wanawake. Wanawake, mwanamke ukimuonesha ishara kidogo tayari ashakuelewa kitambo wewe. Unapoingia nyumbani, fata sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo pigana makumbu na watu wengi sokoni, ndiyo changamoto ya kazi, bosi alikuwa na pressure kazini, ndiyo suu tafahum kati yako na wafanyikazi wenzako, wafanyabiashara zako zilikuwa nyingi siku ya leo, ndiyo. Lakini mambo yote ya kazi ukiingia kwa nyumba unayaacha wapi? Unayaacha wapi? Unayawacha kazini. Unaingia nyumbani ukiwa wewe pale. Na salamu ya kwanza ya mkeo unampa mkeo busu. Usikunje sura kama chapati iliyokosa mafuta. Usifanye hivyo. Hiyo ndio salamu ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha uwe na udhu, tawadhi. Miongoni mwa faida za udhu, udhu unazidisha nguvu za kiume. Ni bora niwaambie leo muelewe, kwa sababu adhambu yahruzu ni'mata, dhambi inazuia neema. Na sisi wanadamu tunafanya madhambi mingi pasi na kujijua. Unapotawadha unadondosha madhambi. Basi baada ya hapo unasoma zile adhkari za kinga, Ikhlas, Falaq, Nas. Unapostarehe na mkeo, sio kama unarukia pikipiki. Hata gari yenyewe kabla hujaipiga starter mpaka uangalie kama oili yake safi, brake fluid yake iko sawa, coolant yake imejaa vizuri, maji ya wiper yako sawa. La sivyo utatia gari moshi bure sasa hivi. Sambamba unapostarehe na mkeo, ni lazima uanze mukaddima, utangulizi. Huu utangulizi muhimu sana, wanaita mulaaba, unacheza cheza na mkeo. Na hii nyumba ina viungo muhimu sana vya mume kuvizingatia. Kiungo cha kwanza ulimi, kiungo cha pili kifua, zile zabibu mbili za kifuani muhimu. Kiungo cha tatu hambaga, mlima ulioko chini ya mgongo muhimu. Kiungo cha nne ile asali na tende ya asali muhimu. Hivi ndivyo viungo mume anafaa acheze navyo. Sasa kuna baadhi ya wanaume, na watanisamehe kama wapo, sina lengo la kuwaumiza, lakini wanapenda sana kuachia matumbo. Tumbo kubwa si mzuri, tumbo kubwa si nini? Mpaka tuambieni, ngozi ya tumbo inapoongezeka ngozi ya injini inapungua. Na unaposujudu viungo saba havikamiliki sujudu.
Kiungo kimoja kinaelea. Mwanaelewa nafikiri? Mwanaelewa vizuri. Tumbo kubwa unaposujudu viungo saba havishiki chini, kiungo kimoja kinaelea. Kwa hiyo ni vizuri ukifanya yale ule utangulizi ule, unagusagusa hizi nyanja hizi. Na wewe vile vile viungo vyako muhimu vya kutumia kucheza na hii keyboard ya kompyuta, unapaswa nayo utumie ulimi wako, utumie vidole vyako. Keyboard ile nataka kupapaswa papaswa pole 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 pole, mvuto mvuto, pole pole keyboard ile. Huu utangulizi unafaa uende nusu saa, dakika 45 hivi, mpaka iwe nyumba ishalainika sasa, inasubiri kupakwa rangi. Nyumba ikishalainika, umeruhusika wewe umkunje kama samaki ama umkunjue kama vile alivyo. Sasa hapa, kabla ya kutia funguo kwenye kufuli, unaomba dua. Na hapa ndipo wengi sana huwa wanasawa hata kuomba dua. Bismillah, Allahumma jannibna wa jannibi shaitana ma razaqtana. Dua muhimu kabisa. Wakati mwingine funguo unatia kwenye kufuli ikawa inakataa kuingia, usilazimishe. Unaweza bambua ule ufunguo, utatia scratch kwenye kufuli. Umeruhusiwa kupaka mafuta. Mafuta mazuri ya kupaka ni mafuta ya nazi haya meupe, Hao ni mafuta mazuri ya kupaka, au habatu sauda. Unapaka kwenye ule ufunguo vizuri, unaomba dua, huo unaingia kwenye upenyo. Sasa unafungua mlango. Sasa ukifungua mlango unaweza kwenda wewe kati ya dakika 3 hadi dakika 11. Ukishanyunyiza mbolea ya maji kwenye shamba, basi usiondoke, cheza cheza na mwenzio pia naye anyunyize mbolea ya maji kwenye nini? Kwenye shamba. Kisha usiwe na haraka. Kuna waume sampuli mbili. Kuna mume akenda mzunguko mmoja anaunganisha rile ile wako hao. Kuna mwingine akienda mzunguko mmoja anahitaji apumzike kama dakika 15 hadi nusu saa. Usilionee baya, pumzika. Angaa damu katika mwili stabilize. Kisha sio wewe unayeanza, yeye ndiye anaanza. Kwenye mzunguko wa pili anaanza yeye. Ukianza mzunguko wa pili akicheza na wewe tayari gari ikishanguruma tayari safari mnaanza tena. Na hapa ni uzuri uzunguke kati ya nusu saa hadi jisaji moja. Ukihitaji ya tatu tena raundi ni hivyo hivyo. Ama raundi ya tatu unaweza amua mkaenda mkaoga tena, ukarelax, ukala, mkalala, mkaamka ule wakati wa tahajjud, mkapiga mzunguko wa tatu. Hii ibada inapotekelezwa mfano wa hivi, basi tunatengeneza mahusiano mema katika ndoa. Miezi miwili iliyopita kuja mwanamke na mumewe ofisini, sema, shekhe, mimi nimechoka, mimi simuelewi mwanamume. Kwa nini? Hakupi kula, ananipa kula. Mavazi hakupi, anipa mavazi. Ana shida gani? Mimi simuelewi bana. Mume gani huyu? Hana uso. Sikiliza haya maneno. Mume gani huyu? Hana nini? Hana uso. Basi nikamwambia yule mwanamume, bana, nenda kampe uso huyo. Nikamwambia wewe una uso, nenda kampe uso kesho. Lakini kumpa uso unajua vizuri wewe.
Unajua mimi bwana ustadhi, mimi bwana unajua mimi ustadhi, anaangalia kando kando. Basi wewe mke tangulia nyumbani, mwache basi mmeo hapa. Nikamwachia maili matatu, akaenda. Siku ya pili amekuja mkewe anameremeta kwenye uso, sema shekhe, tunakushukuru sana, umetusaidia. Kwa hiyo kitabu hiki cha kusoma ahbabi alkiram ni muhimu sana kuleta heshima ya ndoa zetu, muhimu sana. Ibada hii ahbabi alkiram ni muhimu sana, kwa sababu ibada hii tusipoitekeleza inavyopaswa, tunawahini na kuwanyima wake zetu haki zao msingi. Tunapowanyima wake zetu haki zao msingi, ndio pale suu tafahum inaingia sasa. Mke na mume hawaelewani, masaibu kila mara wanateta, kila kukicha, hawaheshimiani. Na ndiyo wako baadhi ya waume kidogo wana mitihani, zile injini zao huwa hazingurumi vizuri. Lakini miongoni mwa sababu msingi ambao kwamba imepelekea injini za waume wingi isingurume vizuri ni lifestyle ya sasa, mfumo wa maisha wa sasa. Tunakula vyakula vyenye sumu na wala hatujali. Tunakula vyakula vyenye sumu na wala hatujali. Tunapata usingizi masaa machache na wala hatujali. Hizi ni sababu mbili msingi zinazopelekea upungufu wa nguvu ya engine kunguruma inavyopaswa. Kwa hiyo ili kula vizuri lazima tufuate balanced diet, virutubisho, ugavi sawia wa madini katika mwili kupitia vyakula upatikane, na tulale vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katufunza sie tulale kwa uchache usiku masaa 6, kwa wingi masaa 8. Usingizi una faida zaidi ya 18. Miongoni mwa faida, usingizi una regulate blood flow ya mwili. Na blood flow ya mwili, kuna mshipa maalum katika moyo unakwenda kwenye uume. Huu ni mshipa unaosambaza damu za hisia. Unaposhibisha usingizi, unashibisha damu ya hisia kutembea vizuri kutoka moyoni kushuka chini kule. Kwa hiyo usingizi muhimu. Jambo lingine hatari ambalo waume wanalo na linalemeza sana utendakazi wa ibada hii muhimu ni uraibu. Unamkuta kidume miraa yeye, bangi yeye, fikicha yeye, mumunya yeye, vuta vuta yeye, harufu yeye, kunywa vyote yeye mtu. Hii inalemeza siha. Inapolemeza siha hii, ile ibada kufanikishwa inakuwa tatizo. Jambo lingine muhimu, tuweni wepesi wa kupenda mazoezi. Almumarasa tuqawiyu aljisma, mazoezi yanafanya mwili uwe na nguvu. Na mazoezi mpaka ukimbie. Unaweza tembea tu, tembea kilomita 1, tembea kilomita 2, ukajipangia angaa kila wiki unafanya mara tatu, kila wiki mara tatu. Hiyo unaimarisha afya. Unapoimarisha afya, viungo vyako vinakuwa imara, viungo vinakuwa imara, unakuwa na stamina ya kutosha. Ukiwa na stamina ya kutosha, unakuwa na upeo mzuri wa kutekeleza ibada hii muhimu. Wapenzi wa Kiislamu, kama nilivyoambiana awali, mimi ni mpita njia tu, nimekuja kutabaruk na Waislamu wapenda kheri wa msikiti wa Mtoro. Tumekuwa hapa tangia Jumatano, Tumeingia Jumatano majira ya usiku, tukakaa Dar es Salaam siku mbili, tukaenda Zanzibar tukakaa siku mbili, tumerudi leo. Tuna safari saa 9, tuna safari ya kurudi Mombasa, Kenya. Hii nilikuwa ziara rasmi ya kuja kufanya vikao na mamufti wenu wa Tanzania na Zanzibar. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, tumefanikisha. Allah Subhana akitupa uhai na uzima, tutakuja tukae vizuri, tuelezane mengineo mengi yaliyo mema na yaliyo mazuri. Uniruhusu nikomee hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie kikao hiki. Lilil ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla